Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Sasa mwalimu hapo ni kusema kidogo kwamba hii ndio
Ndio ofisi hiyo. Mwalimu Shabani almaarufu Madevu. Hapa ndio ofisini kwetu Managati, kwa hivyo Mapunda Sports Center. Hiyo ndio ofisi na hili ndio duka. Lina vifaa mbalimbali vya michezo kama viatu, kama jezi na kadhalika.
kama vitu gani?
Gloves
Nauza kwa bei rahisi.
tunauza kwa bei rahisi tu. Yeah.
Niambiaje wadau kuhusiana na kusaidia michezo?
Michezo wadau wasapoti vijana kuanzia chini kwenda juu, na sisi ambao tuko mbali huku watuone, maana mpira upo tu mjini na vijiji huku, tuseme sio kijijini, lakini tuko mbali, watu watokee kama walivyokuja nyie TBC kutuona, basi na wengine wafikie ili watutangaze.
Mpaka sasa umefanikiwa kiasi gani?
Tumefanikiwa. Hii ni awamu ya tatu tuseme kwa vijana ambao awamu ya pili washaondoka, hii ni awamu ya tatu.
Wameondoka wameenda wapi hao?
Wameenda katika vilabu mbalimbali.
Aha.
Ligi daraja la kwanza amechukuliwa wengine, wengine wako ligi daraja la tatu. Hii inakuja mimi ni awamu ya tatu. Yeah.
Sawa, tuingie ndani kidogo.
Priska.
Viatu. Priska hata akikaa tu haina haja ya kuongea.
Hapa hakika
Sasa.
Priska. Kimbilia wapi? Njoo nao ukae hapa.
Kana
Kule dukani kwako, baadhi ya vitu mbalimbali uvionyeshe. Mataulo.
Mataulo pia yapo.
Mataulo yapo yale ya Ivo Mapunda.
Sasa hivi
Uchawi
uchawi wake upo.
uchawi wake upo hapa. Golikipa bora tumemtoa sisi katika mashindano ya Fera. Kombe la jezi Said Fera.
Said Fela.
Golikipa bora kutoka pale. Hapana, hizi za mwenyewe tu anatangaza kama hivi kwamba yeye alikuwa anachukua medali hizi hauzi.
Okay. Na mataulo.
Yeah.
Taulo tutalipiga picha. Watu tunalitaka sana taulo.
Au sio? Toe moja.
Viatu kama viatu shilingi ngapi? Kwa kidogo elezea hapa kidogo.
Viatu dada elezea.
Viatu kuna pesa.
Saizi ya watoto ni 25,000 hadi 20,000 na saizi ya wakubwa vivyo 25,000 na 47,000, ambayo kima cha mwisho cha bei yetu cha 47 ni shilingi 45,000.
Na nini tena vingine hivyo ambavyo vinauzwa hapa?
Hapa tuna t-shirt kama mnavyoziona hapa. Hizi hapa ziko full pamoja na kaptula yake ni shilingi 18,000.
Yes.
Hizi ni jezi shilingi 18,000. Pia tuna tracksuit.
Kwa ajili ya magolikipa ama ukisafiri wachezaji.
Hizi ni kwa ajili ya wachezaji.
Usafiri.
Pia unaweza ukaa tu ukavaa kwa ajili ya michezo, sio mpaka kusafiri. Hizi unaweza ukavaa za vijana, watoto.
Hata mtaani tu.
Unavaa. Tuna tracksuit kama mnavyoziona hapa.
Na gloves.
Gloves tunazo.
Gloves na shilingi ngapi?
Hizo 35, kuna za 47,000, kuna za mpaka 80. Ambazo ni hizi hapa, hizi 35. Kisha ni original kabisa, zimepanda ndege hizi.
Hizo ni nzuri kabisa ama au za Kichina hizo? Au za Kichina hizo?
Hizi ni original kabisa.
Zenyewe kabisa.
Hii hapa ni shilingi 85,000 hadi 70.
Bwana, huu ni mmoja kati ya mfano ya taulo zile alizokuwa anauza, alikuwa anatumia hivyo Mapunda.
Yeah.
Na hapo tupo kwenye duka ambalo lipo kwenye kituo chake, tumepata maelekezo kidogo kuhusiana na ili taulo. Sasa taulo kweli linasaidia uchawi mwalimu ama ni
Hapana, lisaidii uchawi, ni imani tu. Ni Imani na ni mikwala katika michezo.
Kwa hiyo mikwala.
Na ni mikwala.
Na tangu hivyo Mapunda alivyotumia watu wangapi wamevutiwa na wao kutumia?
Ni watu wengi tu wamevutiwa kutumia. Watu wengi tu.
Mbona sasa taulo ni kubwa sana, lina kazi gani sasa kwenye michezo hii?
Kujifutia tu jasho.
Mbona kubwa? Yaani kubwa sana.
Ni kujifutia jasho tu.
Huu ndio uchawi wenyewe. Sasa unajifutiaje jasho taulo kubwa kabisa hivi?
Hamna, ndio Ndio unanunua tu yani kwa mikwala tu. Mbona taulo yenyewe mtu akisema kama ipo kubwa, basi toa golini lina uchawi, kumbe halina uchawi. Hii ni mikwala.
Hivyo Mapunda ile taulo lake lipo nyumbani ama amelileta hapa limeuzwa?
Ile lipo nyumbani, ile ameliweka nyumbani kumbukumbu.
Sasa angekuja kuliuza nalo lile.
Amekataa. Wachezaji wengi wamelitaka, akasema ameliweka kwa ajili ya kumbukumbu.
Huu ni mzigo bwana huu. Huu ni mzigo mkubwa sana huu.
Hamna, sio mzigo. Sio mzigo.
Bora kuchukua taulo dogo dogo, lakini sasa taulo hili.
Sio mzigo. Ila analikunja hivi, ndio maana linaonekana dogo.
Bwana.
Kwa hiyo ukilitandaza hivi ndio maana linaonekana kubwa.
Kwa hiyo ule uchawi wa hivyo Mapunda.
Ni uchawi hakuna.
Lakini hakukuwa na uchawi wowote.
Hakuwa mna uchawi wote.
Ni mikwara.
Ni mkwala tu.
Kwa hiyo kwenye duka hili bwana pia kuna vifaa kama hivi. Ukitaka taulo la uchawi la kutishia tishia kidogo wala kuelewe nalo lipo hapo.
Sasa.
Ni shilingi ngapi?
Shilingi?
Hilo ni shilingi 25,000.
25,000. Bei che kabisa 25,000. Na naona jeupe. Kwa nini singekuwa na rangi? Michezo siku na vumbi vitu kama hivi. Kwa maana nasema huo ndio uchawi wenyewe huo.
Hii ni mikwala tu.
Kwa hiyo maduka mengine ya vifaa yanauzwa kwa mataulo.
Anauza.
Okay. Ile kuifuta hiyo.
Kwa ajili ya hivyo tu, yani kwamba hivyo Mapunda ameweka chata la taulo
Na mpira nao shilingi ngapi?
Huo mpira ni shilingi 35,000.
35. Okay.
mpaka 30.
Kwa nzuri.
Hii hapo ilipokuwa Simba.
Yuko Bandari alikuwa. Bandari. Hii ilikuwa Simba. Mshindi wa pili alikuwa.
Hii hapa na Tusker Kenya.
Hiyo Tusker, michuano ya Tusker ya.
Hii hapa tena Kenya.
Kenya Power hii.
Hii ilikuwa Zambia.
Cheza Zambia.
Hii au wapi?
Timu taifa hii.
Hiyo taifa.
Tatu Simba hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sema kombe ndo limeenda kwa klabu lakini nalo lingekuwepo.
Lingekuwepo sasa.
Ule mpira uliomo ndani.
Utoe.
Ni kuna maana gani? Si unauzwa tu.
Huo ni tumeweka hapo kama kivutio cha biashara, lakini nao pia upo sokoni.
Huo unauzwa.
Sawa, vizuri.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.